Huzunisha sana, lakini kwa upande wako mchezo ulionaje?
Mchezo tulicheza vizuri actual, tulijaribu kutengeneza nafasi kwenye kipindi cha kwanza. Nadhani mwalimu amezungumza vizuri kiufundi, ni kama tulikosa tu umakini kwenye zile nafasi ambazo tulizitengeneza. Mpango ambao tulikuja nao ulikubali kwenye dakika nyingi za mchezo. Nadhani ni moment tu ambazo zimebadilisha matokeo ya mchezo. Wenzetu walipata moment mbili ambazo walizitumia kuwa magoli na sisi tulitengeneza moment nyingi ambazo hatukuweza kuzibadilisha kuwa magoli. Nafasi tano clear chance kipindi cha kwanza, wakati Yanga akiwa na nafasi mbili, pengine zingetosha sisi kutufanya leo tuondoke na idadi kubwa ya mabao kama tungekuwa tumeongeza umakini. Kwa hiyo mchezo mara nyingi, mchezo wa mpira wa miguu unakuwa hivyo, unaweza ukafanya kila kitu kwenye uwanja wa mpira lakini matokeo yakawa sio upande wako. Tumefurahi wachezaji wameonyesha kupambana, tumefurahi tumeonyesha Watanzania quality yetu. Tumefurahi namna ambavyo vijana wamejitoa kwa dakika zote za mchezo. Nadhani inatupa mwanga kuona kwenye mechi tatu ambazo zimesalia tunakwenda kufanya vizuri. Niwapongeze Yanga kwa kupata alama tatu, lakini hawajacheza vizuri, na kama wakiendelea kucheza hivi basi sio muda mrefu atadondosha alama. Inaweza zikawa zote tatu ama akadondosha alama mbili. Nimeona kwa namna ambavyo wamecheza kawaida. Ni sisi tu wenyewe ni kama tumejifungisha ama tumetaka kufungwa kwenye mchezo wa leo kwa namna ambavyo tulidominate hii game.
Sawa, mechi tatu zimesalia kumaliza msimu. Ukiangalia alama mlizonazo na ambao wanaofuatia ni alama chache imepishana. Pengine kwenye mechi tatu kama mtu ambaye wanaarusha wengi wanakutazama kuzungumzia Fountain Gate, kipi ambacho nakiona?
Bado tunayo nafasi, tuna alama 29, tuna mechi mitatu, tuna mechi tatu sawa na alama 9. Sisi tuna imani kwenye mechi ambazo zimebaki ni watu ambao ni saizi yetu. Au Mashujaa saizi yetu, Singida saizi yetu, Namungo saizi yetu. Tuna mechi mbili nyumbani tarehe 28, kisha tarehe 24 tutacheza hapa na Mashujaa, kisha tutasafiri kuwafuata Namungo. Kwenye hizi mechi mbili za kabla mechi ya mwisho dhidi ya Singida tarehe 30 ndizo ambazo zitatoa majibu sahihi ya kwamba tunacheza playoff ama hatucheze playoff. Na mimi naiona nafasi ya kwamba hatutoweza kucheza playoff kwa mbungi hii tuliocheza hapa. Wenzetu wameshinda kwa papatu papatu, sijui nani tena atatufunga hapo mbeleni. Sioni timu ambayo inaweza katusumbua kwenye mechi tatu ambazo zimesalia. Nina uhakika tutafanya vizuri na nina uhakika tunakwenda kukusanya alama 9 kwenye mechi tatu ambazo zimesalia kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo kama huu ambao akina Chuga ameuonyesha. Hivi mliona burudani upande wa kulia huko? Upande wa kulia wa Yanga, eh? Yule jamaa mwenye bridge mlimuona? Kapigwa tobo mbili leo. Ya Okwasi kapigwa tobo mbili. Mohamed Hussein ndo alimshindwa kabisa kwa sababu Chuga leo kaswitch. Kacheza winga ya kulia, kacheza winga ya kushoto. Kote walishindwa kumkaba. Wamemkanyaga pale mwishoni mtoto wa watu, kashindwa kumaliza mchezo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa tu sio siku yetu, niseme hivyo, kwa sababu tumecheza mpira mzuri zaidi yao na tumewapiga matobo mengi zaidi yao. Wao wameondoka na alama 3, sisi tumeondoka na mpira mzuri.
Bwana Minziro amekuja kwenye kikosi chenu timu ikiwa hoi hai, naweza nikasema hivyo. Michezo 8 ameweza kushinda michezo minne, amefungwa miwili, mitatu, suluhu moja. Pengine improvement za timu mnazionaje chini ya kocha Minziro?
Elikana ilikuwa hohehahe, alitukuta kidogo tumepepesuka pepesuka.
Amepoteza.
Lakini improvement ni kubwa. Mnaweza mkaona namna ambavyo timu inacheza. Mnaweza mkaona coordination, transition ya timu, namna ambavyo tunatengeneza mipango inaonyesha ni kiasi gani Minziro ameongeza kitu kwenye timu yetu, na huyo huyo ndiye ambaye atatuvusha na kutupa alama 9 kwenye mechi ambazo zimesalia, na tunakwenda kuanza naye msimu 2026-27. Sasa nyinyi anzeni kutafakari hapa Fountain Gate ya msimu 26-27 chini ya Minziro ameenda pre-season itakuwa ya namna gani?
Shamuongezea mkataba kumbe.
Tayari miaka miwili. Japo tu hatujasema, lakini miaka miwili Minziro tumempa. Magomeni pale kwao tumemsainisha kwao. Chukua miwili na hiyo miwili inaanza kuanzia 26 27 27 28. Hapa sasa hivi ni kama vile tumwambia baba, hebu tengeneza timu yako ya misimu miwili inayokuja.